Na moja kwa moja tunaelekea kwenye duru za kiusalama. Simiyu. Mtu mmoja mkazi wa kijiji cha Malampaka wilaya Maswa mkoani Simiyu, Mandela Petro, ameuawa kwa kupigwa na watu wanaodaiwa kuwa ni askari polisi wa eneo hilo kwa tuhuma za wizi wa baiskeli. Ni tukio la kusikitisha linalodaiwa kutokea Juni 11 mwaka huu 2023 na kusababisha kifo cha kijana huyo mwenye umri wa miaka 26 kilichotokea Juni 12 mwaka huu. Hapa ni nyumbani kwa Mandela Petro ambaye anadaiwa kuuawa na askari polisi wa kituo hiki cha Malampaka wilaya Maswa mkoani Simiyu. Tumezungumza na mama mzazi wa huyu kijana, ameeleza mambo kadha wa kadha ikiwemo kumwomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuchukua hatua stahiki kwa askari ambao wanadaiwa kuhusika na mauaji haya.
Kidogo tu tena natembea tembea, nimeitwa na kadada fulani, mama Mandela, hebu simama hapo. Mnaniitia nini? Bwana kila mtu anani, amna, simama tu nikuulizie. Nikasimama. Naniambia, mwanaye amepigwa. Najua kupigwa hadi paka anavurutwa, amevutwa kuanzia huku mjini mpaka kituoni. Askari wa Maswa walikuja wakatoa kiasi cha 200,000 kusaidia kilio cha mwanangu. Askari ambao walimpiga wakamuua katika mji mdogo wa Malampaka, anaitwa Mandela Petro. Kufika kituoni nikakuta nguo zake zimerundikwa hapa zina madamu, na mimi nikasema hamna, ngoja niingie tu humu, kuna nini? Kuingia ndio nikakuta mwanangu ameaga dunia, wameshamfunika kila kitu.
Mmoja wa ndugu wa marehemu ambaye ni dada yake Teddy Petro akizungumza kwa njia ya simu amesema mauaji ya ndugu yake huyo hayapaswi kufumbiwa macho kwa watu wote waliohusika.
Maana si walikuwa wanampiga, wamemfunga pingu huku nyuma. Wamempiga, wamefungwa pingu mgongoni.
Mmejuaje kwamba alikuwa anapigwa?
Sasa kwa ripoti tunazozipata, maana walienda pale nani center, wakamkuta amekaa.
Wapi huko?
Walikuwa hapo Malampaka center. Walikuwa sita, wengine wanne wakabaki nje, wawili ndio walioingia ndani, wakaenda wakamfunga pingu, wakasema kwamba wewe tulikuwa tunakutafuta siku nyingi sana, si ndio? Walivyomfunga pingu wakaanza kumshambulia huko amemfunga pingu. Kwa kuona kwangu walihudumia vyakula, walinunua maharage, walisema wamenunua kilo 25.
Kilo ngapi?
Alafu mchele walinunua kilo 150. Alafu mafuta walileta ndoo mbili zile za lita 10 10.
Wakati wanaleta hivyo vyakula, nani alikuwa analeta? Mkuu wa kituo au askari wa kawaida?
Alikuwa analeta. Hapana, hakuna askari yeyote yule toka ndugu yetu amefariki, hakuna askari aliyekuwa anahudhuria pale. Walikuwa wanatuma mjumbe na ni mfanyabiashara tu pale Malampaka, sio kwamba eti ni maana tukadi tulivyokuja kumuuliza alikuja akatujibu kwamba mimi askari ni jamaa zangu.
Mjumbe wa nini?
Umeona? Ni hicho tu labda na jeneza ambao walikuwa wamekuja nalo basi. Wakaja nikakuta kumbe walikuwa wameshahudumia msiba kabla ya sisi ndugu kufika, walikuwa wameshatoa hela ya 200,000 ya msibani pale. Umeona? Sasa tukaja tukauliza kwa nini kama kweli hamjafanya hicho kitendo mhudumie msiba.
Baadhi ya majirani wa familia ya marehemu wamelaani mauaji ya kijana huyo na wameomba kuundwa tume huru kuchunguza ukiukwaji huo wa haki za binadamu.
Kwa hili tukio la Mandela Petro lilofanyiwa na maskari sio tukio zuri. Hata kama ni mtuhumiwa, kama mtuhumiwa amemkamata mtuhumiwa, hata kama mtu anakosa, huwezi kumpiga mtu mpaka akapatwa na kifo. Wangemkamata wakampeleka kituoni, sheria zingefuata.
Mkuu wa wilaya Maswa Aswege Kaminyoge amesema kwa njia ya simu kuwa tukio hilo linafanyiwa uchunguzi kubaini wahusika ili wachukuliwe hatua za kisheria.
Ni kama wewe unapoambiwa kwamba askari wamehusika, alafu wengine wanasema ni wananchi, sawa?
Sasa ili tubaini vizuri kutoa jawabu na majibu sahihi, lazima kufanyike uchunguzi ili kama kuna hatua zichukuliwe.
Uchunguzi umeshaanza au bado?
Umeshaanza.
Ripoti ya kifo cha kijana huyo iliyotolewa na daktari inaeleza marehemu Mandela amepoteza maisha kwa kupigwa na kitu kichwani. Kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu Edith Swebe hajazungumzia mauaji hayo licha ya kuombwa kufanya hivyo, lakini taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi mkoani Simiyu inaeleza kuwa tayari mkuu wa polisi nchini IGP Camillus Wambura ameunda tume ya watu watano kutoka Dodoma kwenda kijijini hapo kuchunguza mauaji hayo. Hata hivyo, baadhi ya wananchi wameomba kuundwa tume huru inayohusisha tume ya haki za binadamu, viongozi wa dini na mashirika yanayotetea haki za kiraia kuchunguza mkasa huo.
Hii ni STV.